Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Jambo afande, jambo afande, jambo afande, jambo afande.
Stone Beats on the beat.
Afande, kazi ulotutuma tuta.
10, 9, 8, 7. 10, 9, 8. 10, 9. 10, 9. 7, 6, 5, 10, 9, 8, 9, 10, 9, 8, 10, 9, 7.
8, 7.
Dakika ngapi zimebakia?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
8, 7, 6, 5. Dakika mbili. Zimebakia dakika mbili.
10, 9,
Time out, time out. Okay. Pointi mbili.
Pointi mbili wameingia watatu. Ndio shaambia. Bona zimekataliwa pointi mbili. Pointi mbili wameingia watatu. Kama time out.
Abasi. Wewe basi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Nimekwambia hiyo sawa.
Halo.
10, 9, 8, 7.
Mwacha malize muda wake, mwacha malize muda wake.
Eh.
Wewe rudi. Chukua hiyo
Dakika 4.
Tatu. Dakika 3.
10, 9,
9, 8, 7, 6, 5.
Tayari shati.
Stone Beats on the beat. Afande, kazi ulotutuma tutafanya kwa usahihi, tutaongeza.
Mtazamaji wa JKU Habari, hii ndiyo kabadi. Tumeweza kuona kabadi ni mchezo wa nguvu, ni mchezo wa hamasa, lakini ni mchezo wa ari na ushindani mkubwa. Leo hii tumeziona timu pinzani kati ya timu ya Nyuki pamoja na timu ya KMKM wakichuana vikali licha ya vuta ni kuvute ya muda mrefu, lakini mwisho wa siku mshindi kapatikana, ambapo timu ya KMKM imejinyakulia pointi 20 dhidi ya 19 za Nyuki. Tumeweza kuona vuta nikuvute hii ikionyeshwa katika viwanja hivi vya Nyuki na hatimaye mchezo umemalizika, lakini tumeweza kuwaona washindi hao. Hebu tukamsikilize team captain wa timu ya kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM ana yepi ya kuzungumza baada ya kujinyakulia kitita cha pointi 20.
Kisheria hakutimia, tumecheza robo saa kwa dakika 30, ila yote kwa hali tunashukuru Mungu. Baada ya kutoka after time tukafuata maelekezo ya mwalimu na kutujalia kuweza kupata ushindi katika mechi ya leo. Ni furaha ile kubwa. Ushindi kwetu ni maana kubwa kwa sababu ndo alikuwa bingwa ambaye kwa ni mtu ambaye kwa ni mgumu na kikwazo kwetu sisi, na pia imechangia kutuletea ushindi kwa sababu ya kutetea ubingwa wetu wa mwaka season 1 Zanzibar. Tunawakaribisha wakaribie Nyuki katika viwanja vya Nyuki ambapo kwa yanaendelea haya mashindano, waje watusapoti na waje waenjoy, kwa sababu kabadi ni mchezo mmoja ambao kuwa unavutia amazing. Ukiwa nje ya uwanja utapenda tu, hakuna sababu zinazosababisha usipende, kwa sababu ni mchezo wa amani, ni mchezo wa fair play na ni mchezo ambao kuwa unatupa challenge na chance kubwa sana.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia team captain wa KMKM akieleza kwa hamasa na kwa hamu kubwa ni namna gani walivyojidhatiti hasa kujinyakulia pointi hizi 20. Lakini je, kwa upande wa pili wa timu ya Nyuki, wao wanazungumziaje mchezo? Maanake kipindi cha mwanzo walionekana kuumiliki mchezo, lakini kipindi cha pili mwisho wa siku wakapoteza mchezo huu dhidi ya KMKM. Lakini je, yeye ana yepi ya kuzungumza?
Mchezo ulikuwa tough kidogo, ulikuwa wapinzani wetu walikuwa na upinzani zaidi. Yeah, kitu cha kwanza wachezaji ni kujiamini. Ila kama mlivyoona pia kuna udhaifu wa makocha. Marefa. Maana mapungufu pia mmeona nyinyi wenyewe hapo jinsi mlivyoangalia ilivyotokea. Lakini bahati haikuwa kwetu, bahati ilikuwa kwao. Na imani bado kuna nafasi zaidi, tutakutana asilimia kama 90 hivi. Ila tumezidiwa, sio bahati yetu. Naamini inshallah Mungu akijalia game zijayo tutashinda zaidi. Nawaahidi ushindi.
Asante sana.
Japokuwa tumepoteza, lakini na imani tupeni nguvu, tushabikieni kama hivi, na imani tutaleta ushindi zaidi. Na imani tutakutana.
Asante.
Hii ndio kabadi. Kimsingi jeshi la KMKM ama kikosi maalum cha kuzuia magendo kupitia timu yake ya kabadi tumeweza kuona leo hii ikiondoka na ushindi. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.